Kumkabili. Hamza Yusuf, KTN News.
Na ili kuhifadhi mazingira na kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga, kampuni ya maua ya SIAN imezindua mradi wa nishati ya miale ya jua. Kampuni hiyo inasema kwamba mradi huo wa mamilioni ya pesa utatoa nishati ya hadi asilimia 45 kwa kampuni hiyo ili kupunguza gharama kwa nguvu za umeme na utasaidia pakubwa kuwezesha malengo ya kampuni hiyo kupunguza kutolewa kwa gesi ya kaboni kwenye hewa. Sakali Dalmas na taarifa hii.
Wakati gumzo kuhusu haja ya kukabili mabadiliko ya hali ya anga likiendelea kushika kasi, kampuni ya maua ya SIAN yenye matawi manne nchini Kenya, Nakuru, Kitengela na mawili Eldoret, imezindua mradi wa nishati ya miale ya jua utakaogharimu mamilioni ya pesa. Christopher Kulei ni mmoja wa wakurugenzi katika kampuni ya SIAN.
We are currently producing maybe 45% on average of our power through solar. And we hope to continue that journey till we are 100% renewable as a group. We're also working on becoming a carbon neutral business, certified carbon neutral business. And that journey is a long one, but we appreciate the help of the governor and the local government.
Mkurugenzi huyu anajivunia hatua chanya ambazo kampuni hii ambayo imekuwepo kwa zaidi ya miaka 50 sasa imepiga, huku ikitoa ajira kwa zaidi ya watu 2500 kote nchini Kenya.
We currently are 200 or close to 200 hectares of flower production, employing 2,600 people. And for that, we also have to give a special vote of thanks to our shareholders and our chairman.
SIAN Flowers Solar Commissioning provides an opportunity for the International Solar Alliance to showcase their activities and help us with concrete examples of solar installations, bringing cheap electricity to citizens and businesses. This partnership is a prime example of the added value you can bring on the market and support countries and Nakuru County actions to unlock private investment in sustainable energy in the region.
Gavana wa Nakuru Susan Kihika, aliyekuwa mgeni wa heshima katika hafla hiyo, amepongeza mchango wa kampuni hiyo katika kuinua uchumi wa kaunti, eneo na taifa la Kenya kijumla.
As a governor of this county, to appreciate the chairman and all of you, the directors and everybody, for the good work that you're doing, even as far as employment. Because when you employ, I believe I've been told it's over 700 people in here. So that with the multiplier effect, we are really looking at almost 3,000 people that you're actually helping take care of.
Kwa wakati huu mkiangalia environment ya SIAN, hii miti yote mimi ni mmoja wa kuipanda. Nilianza nikiwa mdogo, tuliweka nurseries, tukazigrow, pia tukapanda.
Uzinduzi wa mradi huu unamaanisha kuwa kampuni hii sasa imehamisha shughuli zake nyingi kuja mchana, huku utegemezi wake mkuu kwa nishati ya kampuni ya KPLC ukiwa usiku. Sakali Dalmas, KTN News, Njoro, Nakuru.
Maafisa wa polisi katika mji wa Lodwar, kaunti ya Turkana, wamewanasa washukiwa 12 ambao wanaaminika kuwa wanachama wa genge hatari.